Uliokuwa ukifanyika katika bustani ya Jeevanjee jijini Nairobi baada ya maafisa wa usalama kukosa kupata idhini ama barua ya kuidhinisha mkusanyiko wa watu katika jiji kutoka kwa kamanda wa Nairobi inayoruhusu mkutano wa aina hiyo. Licha ya hatua ya kuwepo kwa maafisa wa usalama kuonekana kuvuruga uchaguzi huo, Francis Awino aliibuka mshindi wa uchaguzi huo uliokuwa na wagombea watano, huku akiahidi kutumikia vuguvugu hilo kwa usawa bila kuhusisha maswala ya siasa duni.
December 2023, I would like to declare Francis Awino as the duly elected president of Bunge la Mwananchi to serve for the Francis Awino has been voted as the president of Bunge la Mwananchi to serve for the next 2 years. Hagai Tenye has been elected as the national speaker of Bunge la Mwananchi to serve for 2 years. Collins Ganira has been elected as the national coordinator of Bunge la Mwananchi to serve for 2 years. Zafara Kamonya has been elected as the women leader of Bunge la Mwananchi to serve for 2 years.
I want to say today, it marks the end. It marks the end of peoples not holding elections in Bunge la Mwananchi Jeevanjee. I will make sure that I spring head transparency so that coming to the next election after 2 years, peoples will be sober and it will be nice for everyone to feel like you can contest without fearing some other peoples who call themselves the deep state.
Mwananchi kutoka leo iko united na cartel ambayo imekuwa ikikataa maneno ya election kila mwaka imeisha kutoka leo.
Tuelekee kaunti ya Kiambu ambapo wabunge wa kaunti hiyo walirudi nyumbani.